Mjamboni, kwa majina naitwa Mongela, mimi ni daktari wa mifugo na mimi ndio nasimamia mambo ya matibabu ya mifugo Isiolo katika idara ile inahusika na mambo ya mifugo. Na matibabu ya mifugo iko mpaka na ile chanjo ya mifugo. Na kwa hivi leo tuko na fursa ya kuhakikisha kwamba tume launch ile vaccination yetu ya PPR ambayo inazuia ugonjwa tunaita PPR, na kwa lugha ya hii community tuko nayo hapa siku ya leo ni ugonjwa inaitwa Lono. Hii ugonjwa dalili yake sana sana inafanya mbuzi na kondoo wahare sana, hiyo type tunaita gastrointestinal type of PPR, na pia inafanya mbuzi watoe makamasi kwa wingi sana, hiyo nayo tunaita respiratory form ya PPR. Na sana sana hizi form, hiyo ugonjwa fanya mbuzi idhoofike na ikose soko. Na kwa leo tumekuja kuanzisha hii mradi ambayo ni kuhakikisha mbuzi na kondoo yetu katika kaunti yetu ya Isiolo imepata chanjo. Na tunataka kuhimiza wakulima wetu. Tumesema mbuzi moja inalipwa shilingi 3 na mkulima, na serikali nayo inasimamia shilingi 10. So kwa mbuzi moja inafaa ikuwe shilingi 13 kama ni mkulima analipa. Lakini kwa sababu serikali inasimamia shilingi 3, shilingi 10, hivyo mkulima analipa shilingi 3, ile tunaita e-subsidy, service, government service subsidized. Na tunahimiza wakulima kwa umuhimu wa hii chanjo ya PPR ni kwamba mbuzi na kondoo wakipata chanjo wanapata kitu inaitwa life immunity. Chanjo mara moja inapata kinga kwa maisha yake. Chanjo ya mara moja mbuzi na kondoo wanapata kinga maisha yake. So ukilinganisha ile shilingi 3 mkulima analipa na ile umuhimu inakuja kwa kupatia mbuzi kinga maisha yake, ni kumaanisha ukilipa leo hiyo mbuzi umelipia siku ya leo, hutalipia tena maisha yake, kwa sababu tunaangalia pia lifetime ya mbuzi pale kwa mboma. Hata tukisema turudie, hakuna mbuzi anakaa kwa mboma zaidi ya miaka 5, mara ataenda shughuli zingine kuhakikisha kwamba hiyo familia imefaidika. Sasa tukiangalia ile shilingi 3 mkulima analipa kwa maisha ya hiyo mbuzi na kondoo, na ukilinganisha kuzuia hiyo ugonjwa ambayo ingekuja iue mbuzi kwa mboma yote, na ile shilingi tuseme mbuzi 10, mbuzi 10 na shilingi 3, hiyo ni shilingi 30. Ukiangalia shilingi 30 na kuzuia maisha ya mbuzi 10, na ile faida itakuja na kuhakikisha hiyo mbuzi iko na uhai, ni ina shida ile shilingi 3 unalipa kwa mbuzi moja. Na tunataka hii ujumbe ifikie watu wengi, kwa sababu leo tumeanza na tunajua wakulima wetu wako na hii habari na tunataka wale wako hapa leo wakuwe ambassadors wa hii program. Wale wafungaji tuko nao wafikishe ujumbe kwa mashinani, ndio kwamba watu wengi wajitokeze na tuhakikishe tumefikia mifugo yetu. Ukiangalia kaunti yetu ya Isiolo tuko na idadi karibu mbuzi na kondoo milioni 2, na tukiweza ile kitu tunaita herd immunity tufikie 80% ya mbuzi milioni 2, hapo ndio tutaridhika na tuseme kwamba tuko tayari hata kuita wale wakaguzi wa World Organization for Animal Health wakuja watu assess, waseme sisi tuko kiwango gani katika kuendelesha kuzuia ugonjwa wa Lono ama PPR. Asanteni. PPR ni Peste des Petits Ruminants ambaye ugonjwa iliweza kufika kwa nchi yetu mwaka wa 2004, na ambapo ilitokea huko Southern Sudan ikafika kaunti ya Turkana, na tuliweza kupoteza mbuzi wengi sana kabla ugonjwa hujaweza kuenea kwa maeneo mengine yote. Na tuko na eradication strategy yetu ambayo tunataka kuhakikisha kwamba tumemalizana na ugonjwa kufika mwaka wa 2027 by December. Hiyo ndio strategy yetu. Na hii program ambayo tumefadhiliwa na World Bank ambayo ni ya miaka 3, tutahakikisha kwamba hii mwaka ya 2027 kabla haijafika Tumeweza kuchanja mbuzi yote, kondoo yote, na tumeweza kuhakikisha tumepata free off PPR with the vaccination.
Yes, habari zenu. Kwa majina naitwa Jackson. Sasa sisi kama wafugaji tumesumbuliwa na hii ugonjwa na sisi hatuna pesa. Hatuna pesa ambaye tunaweza toa hiyo pesa tulipe na hiyo mbuzi yote. Sisi hatuna pesa. Kwa hivyo sisi tunashukuru kama nyinyi mnakuja kutusaidia sisi, mkuja kutusaidia sisi kwa uzuri kabisa na hakuna kitu ambaye kabisa sisi tunaweza toa. Sisi hatuna pesa. Asante kwa ajili yenu kukuja sisi kusaidia sisi. Mkuja kutusaidia sisi kwa ukweli. Tunashukuru sana. Yangu yote ni hiyo. Ile ugonjwa imetusumbua sisi ni hiyo inaitwa lono. Lono, hiyo ugonjwa ndio imetusumbua, na ile ugonjwa inaitwa lokulup, ile ya ng'ombe, ile inasumbua mguu. Mbuzi, ya hii mbuzi inaitwa la hii ya ni. Hii ugonjwa ni ya maini. Mbuzi akiendesha amekufa, akiendesha amekufa. Sasa hiyo kitu imetusumbua sana.